Karibu tena watazamaji na wasikilizaji, wanafunzi na walimu. Bila shaka ni katika kitengo chetu cha Mazungumzo Corner ambapo tunaendeleza gumzo na uchambuzi wa kazi ya Nguu za Jadi. Mwanzo tulifanya muhtasari na leo tunaingia katika kitengo cha pili na moja kwa moja tunaenda katika kitengo cha maudhui katika riwaya ya Nguu za Jadi. Riwaya ya Nguu za Jadi ina maudhui ya aina tofauti tofauti. Kwa kutaja tu, tuna maudhui ya ufisadi, tuna maudhui ya uongozi mbaya, tuna maudhui ya nafasi ya mwanamke, tuna utelekezaji, ndoa, ulevi, tuna maudhui ya wajibu wa vijana, vilevile tuna maudhui ya ubinafsi, tamaa na kadhalika. Hivyo hivi leo tutajikita katika sehemu ya kwanza ya maudhui na tutakuwa tunajadiliana kuhusu sehemu ya uozo katika jamii. Hivyo katika sehemu ya uozo katika jamii tutakuwa tunajaribu kuangalia hoja ambazo mwanafunzi unaweza kuzitumia katika kujibu swali hilo. Hivyo swali hili linaweza kuja kama swali la da au swali la insha kiujumla la alama 20. Uozo katika jamii, tunapojibu swali hili tunaangalia mambo mabaya ambayo yameendelezwa katika riwaya. Bila shaka tunapoangalia riwaya hii Mtemi Lesulia, tumeona mambo mengi tu ambayo yameenezwa na serikali ya Mtemi Lesulia ambayo yamekuwa yanakandamiza wananchi. Vile vile tuna wahusika mbalimbali ambao wamekuwa wanafanya mambo ambayo ni kinyume na matarajio ya jamii. Moja kwa moja tutaanza kuangalia kihoja, na tulisema kwamba ili ujibu swali hili kikamilifu katika mtihani wako wa ndani wa kitaifa ni vizuri uanze kwa hoja, kisha utathibitisha kwa maelezo. Maelezo yanaweza tolewa kwa mfano. Vile vile mwanafunzi haufai kutoa maelezo mengi zaidi. Tulisema moja kwa moja unapotoa hoja uthibitishe kwa mfano. Tutaanza moja kwa moja kuangalia swala hili la uozo katika jamii. Hivyo tunaweza kutengeneza swali pale. Tunaweza kutengeneza swali kwamba riwaya ya Nguu za Jadi imekithiri uozo wa aina mbalimbali katika jamii. Jadili au thibitisha, alama 20 au alama zote zile. Mwanzo tutaanza kuangalia pale tu tunapoanza. Tuanze na ulevi. Ulevi ni swala ambalo limeathiri jamii. Tutaeleza kwamba Mrima anaondokea kuwa mlevi kwa sababu ya kushawishiwa na Sagilu ambapo alikuwa amepewa pesa. Hivyo alikuwa anapotelea kule kwenye ulevi na baadaye Mangwasha anaanza kumtafuta kule. Hivyo ulevi ni hoja pale. Pili, tunaangalia ufisadi. Ufisadi umeendelezwa kwa kiwango kikubwa. Tuna mali ya umma ambayo inabinafsishwa na Nzia anabinafsisha jengo la Sky Mall na kulifanya kuwa jengo lake. Hivyo huo ni ufisadi. Vile vile tumeona Sihaba akishirikiana na Sagilu na Mtemi Lesulia wanatumia mbinu zao zote kufanya biashara ambayo haifai. Kwa mfano, Sagilu anaagiza maziwa ambayo yalikuwa na sumu na maziwa haya yalikuwa yanafanya watoto wa kuhara na kukohoa. Hivyo hilo pia linaingia chini ya ufisadi. Vile vile tuna ubaguzi katika utoaji ajira. Katika nchi ya Matuo tunaambiwa kwamba kazi zilikuwa zinapewa kwa watu wa kabila la Wakule, ilhali wale ambao walikuwa wamehitimu na wanatoka katika kabila la Waketwa hawakupata nafasi ya kazi. Pia tuna suala la ubomoaji wa majengo kiholela. Tuliona kwamba Mashauri anabomoa jengo la Lonare kutokana na sababu za kisiasa, kwa sababu ni mpinzani wa Mtemi Lesulia. Hivyo huo pia ni uozo katika jamii. Yeye alifanya hivyo ili aweze kumlemaza Lonare katika kuendeleza biashara zake. Pia tuna hali ya ukataji miti kiholela katika nchi hii ya Matuo. Tunaangalia uozo katika jamii. Hapa tueleza kwamba wananchi wanakata miti ovyo ovyo katika nchi ya Matuo na wanasababisha hali ya kutokuwa na mvua kwa muda mrefu. Hivyo huo pia ni uozo katika jamii, ni swala ambalo linafanya jamii kutoendelea jinsi inavyostahili. Tuna unyakuzi wa ardhi. Tuliona mpango uliokuwa, mpango ambao unafanywa na Sagilu, Mtemi Lesulia na Sihaba. Hawa wanasambaza vijikaratasi ambavyo vinawatia watu hofu na vile vile wanapanga njama ya kuwaondoa Waketwa kutoka katika eneo lao la Matango. Hivyo Hapa mpango ulikuwa ni kwamba wanyakue ardhi hiyo ili waitumie kwa mahitaji yao ya kibinafsi. Pia tuna suala la wahusika kuachiliwa, wahusika mbalimbali, washukiwa mbalimbali kuachiliwa huru. Tunaona kwamba Sihaba anapokamatwa kwa kusambaza vijikaratasi ambavyo vilikuwa vina waamuru wale Waketwa waondoke pale, anakamatwa na baadaye anaachiliwa. Hivyo hilo linaashiria kwamba nchi hii ya Matuo ilikuwa inaendeleza uovu. Wale ambao wamepatwa katika makosa wanaachiliwa huru. Suala la ufisadi vile vile limejadiliwa kiupana. Ufisadi tumeuona hata Sagilu mwenyewe wanahodhi bidhaa ambazo zinafaa ziuziwe wananchi, ziwafikie wananchi, haziwafikii. Wanahodhi ili bidhaa zao ambazo wanataka ziwafikie wananchi ziuzwe. Hivyo huo pia ni ufisadi. Na uozo katika jamii umekithiri katika mambo mengi. Vile vile tuna ufuska ama uzinzi. Ufuska au uzinzi ni hali ambayo mtu ambaye ameoleka ama katika ndoa anavuka mipaka na kwenda kuwatafuta wanawake wengine. Sagilu ambaye ana bibi, ambaye ana familia, anapanga njama ya kumvizia huyu Mangwasha, ilhali anajua wazi kwamba Mangwasha ana bwana, ameoleka na ana ndoa yake na ana watoto. Hivyo hilo tumeliona katika jamii hii. Vile vile tuna hali ya kutowajibika katika jamii au utelekezaji. Viongozi hawawajibiki na watu katika jamii ya Matuo wameteseka. Tuna tatizo la ukosefu wa usalama. Ukosefu wa usalama, Waketwa wanaondolea katika sehemu yao ya matango kwa lazima, wanafurushwa, na hiyo ndio sababu wanaenda kutafuta hifadhi katika kanisa. Huko wanapitia hali ngumu ya baridi, ukosefu wa makao, baridi ni nyingi, chakula hawana na kadhalika. Hivyo hilo pia linaingia katika sehemu hiyo ya uozo katika jamii. Na tuna ukahaba. Ukahaba tumeona ukienezwa pale ambapo wasichana wadogo wanakusanywa na huyu Sihaba na kuwekwa pamoja ili waendeleze hali hiyo ya ukahaba. Na hilo linaonyesha kwamba jamii hii haienzi utu. Na tuna mauaji vile vile chini ya uozo katika jamii. Katika mauaji tumeambiwa katika kazi hii kwamba Mtemi Lesulia anataka kumuua mpinzani wake ambaye ni Lonare. Anapatikana baadaye ambapo alikuwa amepigwa siku tu ambayo kabla ya kampeni hizo, kabla ya kura kupigwa, anapatikana akiwa katika hali mbaya. Na tuna vile vile ubabe dume chini ya suala la uozo katika jamii. Ubabe dume tunaona kwamba Mangwasha anapomuuliza mumewe alipokuwa baada ya kufika pale nyumbani asubuhi akitoka ulevini, mumewe huyu anamwambia kuwa hana nafasi ya kumuuliza alikokuwa. Hivyo ubabe dume pia ni suala ambalo linaathiri jamii. Na vile vile tuna hoja nyingine ya kuhepa kulipa ushuru. Na tuna watu wengi ambao wamehepa hili. Sagilu, Mbwashu na viongozi wengine wakuu katika serikali hii wanaagiza bidhaa kutoka ng'ambo bila kulipa ushuru. Hivyo hili linaathiri taifa zima na taifa halipati pesa za kuendelea shughuli zake. Tuna vile vile suala la matajiri kuwahonga maskini ndipo wamuungwe mkono katika siasa. Sagilu anamhonga Mrima fedha nyingi kwa njia ya kutaka awe mfuasi wake wa kisiasa na pia amfanyie kampeni. Tuna hoja nyingine kama vile ulanguzi wa mihadarati. Katika ulanguzi wa mihadarati, Ngoswe mwanawe Mtemi anauza mihadarati na ambayo inadhuru afya ya vijana. Vijana wengi wameingilia katika ulevi. Vile vile tuna suala la kukosa maadili ambapo baba anashiriki ngono na mchumba wa mwanawe. Sagilu tunamwona kwamba anashiriki mapenzi na Cheia ambaye alikuwa mchumba wa mwanawe Mashauri. Hivyo hayo ni baadhi ya mambo ama hizo ni baadhi ya hoja ambazo unaweza kuziweka katika swali hilo la uozo katika jamii. Kwa hivyo tupatane katika upande wa pili ambapo tutajadili mandhari katika riwaya ya Nguu za Jadi. Karibu tena katika upande huu wa pili ambao tunaenda kujadili mandhari. Bila shaka usisahau mtazamaji na msikilizaji kwamba Longhorn Publishers ndio wenyeji. Longhorn Publishers wamejulikana katika machapisho mengi yakiwemo Kamusi Kuu, Kamusi ya Karne ya 21 na vilevile encyclopedia katika masomo mengi tu kama vile somo la kilimo, somo la hisabati na mengineyo. Hivyo iwapo una uhitaji wowote, bila shaka Longhorn ndipo. Na tunaangazia mandhari katika riwaya ya Nguu za Jadi. Mandhari katika kimombo tunataja kuwa ni setting. Hivyo ni vipi mwandishi ametumia mandhari hayo katika kuwezesha ujumbe kutufikia? Ni ujumbe upi ambao tunaupata katika mandhari? Kiujumla, tuna taifa hili la Matuo. Taifa la Matuo ni mandhari katika riwaya hii. Na swali ambalo tunatarajia katika sehemu ya mandhari ni eleza jinsi mandhari yalivyotumia katika kukuza ploti kwenye riwaya ya Nguu za Jadi. Mandhari yamejitokeza katika sehemu tofauti tofauti. Moja ni taifa la Matuo lenyewe ambalo linaongozwa na Mtemi Lesulia. Tuna mandhari tofauti tofauti kama vile nyumbani kwa Mangwasha na Mrima. Tuna katika ule mkahawa wa Sagilu. Tuna mandhari ya pale Matango. Vile vile tuna mandhari ya Munyuni, tuna mandhari ya Ndengoni na kadhalika. Na katika sehemu hii tutakuwa tunaangalia sehemu kadhaa ambazo tunaweza tumia katika kujibu swali la mandhari. Moja, nataka tuangalie mandhari katika afisi ya Chifu Mshabaha. Mandhari katika afisi ya Chifu Mshabaha yametumika vipi ama yametumika kutuonyesha nini? Na mtu anaweza kuuliza swali kama vile jadili jinsi mandhari ya afisi ya Chifu Mshabaha yalivyojenga wahusika. Na unapoulizwa kuhusu swali la mandhari na kujenga wahusika, ni lazima umuhusishe mtu muhusika ambaye amepatikana katika ile afisi ya Chifu Mshabaha. Bila shaka Chifu Mshabaha ni miongoni mwa wahusika wakuu ambao wameendeleza maudhui mbalimbali katika riwaya hii ya Nguu za Jadi. Na jibu la kwanza kujibu swali ambalo nimeibua ni kama vile Mangwasha amesawiriwa kuwa mtu mwenye msimamo dhabiti. Hivyo Mangwasha alikuwa anafanya kazi katika afisi ya Chifu Mshabaha, na tunaona kwamba hashawishiki licha ya vishawishi vya Sagilu kwamba aweze kuacha kumuunga mkono Lonare na aje upande wake, hakubali hilo. Vile vile Chifu Mshabaha anajaribu kumshawishi kwamba aachane na Mrima ili aoleke na Sagilu ambaye ana hela, anakataa hilo. Hivyo tumeona mandhari hayo yanaonyesha Mangwasha kuwa mtu mwenye msimamo dhabiti. Chifu Mshabaha anasawiriwa kuwa msiri. Tunaona kwamba anajaribu kila liwezalo kuficha siri ambazo zilikuwa katika ile afisi. Anaufunga mlango wakati ambapo anapata wageni pale ili awe na mazungumzo ya faragha. Watu ambao walimtembelea pale walipoingia, aliufunga mlango na hata hakutaka huyu Mangwasha asikize kile ambacho kilikuwa pale. Hivyo tunaona mandhari haya yanamkuza Chifu Mshabaha kuwa mtu msiri. Pia tunaona kwamba mandhari haya yanamkuza Mangwasha kuwa mvumilivu, mtu mvumilivu. Mangwasha anavumilia hali ngumu ya kazi katika ofisi hiyo ya Chifu Mshabaha. Tunajua kwamba Mangwasha alikuwa anamuunga mkono Lonare, lakini Chifu Mshabaha alikuwa anafanya kazi kuwa kama kibaraka wa Mtemi Lesulia. Hivyo licha ya kwamba yeye alikuwa anajaribu mbinu zote kumfanya Mangwasha ahisi kama hayuko katika sehemu nzuri ama hafanyi mambo yake jinsi anavyopenda, anavumilia hali hiyo na anaifanya kazi hadi pale alipoamua kutoka pale. Hivyo Mangwasha pia amesawiriwa kuwa mtetezi wa haki. Tunaona kwamba anarudufu stakabadhi ambazo zilikuwa za ardhi ambazo zilikuwa pale. Anarudufu za ardhi ya wakazi wa Matango inayonyakuliwa ili waitumie katika kesi yao. Hivyo alirudufu zile stakabadhi na kwenda kuzitumia katika kesi ambayo ilikuwa ni ya kuwatetea wana Matango kwamba wao ndio wamiliki halisi wa ardhi yao na hawakufaa kufurushwa katika eneo lao. Pia tunapata vile vile kwamba Chifu Mshabaha amesawiriwa kama mtu ambaye haenzi utu, hana utu wowote. Chifu Mshabaha kutumia afisi hii anashirikiana na watu kama vile Sagilu, Sihaba na wengine ili kuwafurusha watu kutoka eneo lao la Matango. Hivyo huo ni ukosefu wa utu. Afisi hii pia imetumika kuonyesha ubaraka ama vibarakala, kwamba Chifu Mshabaha yuko pale afisini na yeye Hawezi kuona lolote ambalo lilikuwa baya. Haoni kwamba watu hawa wangeathirika kwa kupoteza makazi yao, au haoni kwamba watu hawa na familia ambazo zilikuwa zinategemea sehemu hiyo. Hivyo tunamwona kwamba ni mtu ambaye ni kibaraka, ni mtu ambaye alikuwa anafuata tu. Na tuangalie makazi mengi, tuangalie mandhari mengine, mandhari ya mkahawa wa Sagilu pale. Mandhari katika mkahawa wa Sagilu yameonyesha mambo kadhaa. Moja, yameonyesha kwamba tuna siri ambazo zinaendelezwa, kwamba watu walikuwa wanakutana katika mandhari hayo kuendeleza shughuli mbalimbali. Pia tuliona utabaka, kwa sababu baada ya Mrima na Mangwasha kuchoka kufika pale, wanaanza kuenda katika mkahawa mwingine ambao ulikuwa wa watu wa kiwango duni. Hivyo huu ulikuwa mkahawa ambao ulikuwa watu wa haiba ya juu. Pia tuna mandhari mengine ambayo yamejitokeza katika lile eneo la Matango. Katika eneo la Matango tunapata kwamba yametumika kutuonyesha umoja, kwamba umoja ni nguvu, kwa sababu baada ya watu hao kufurushwa katika eneo lao la Matango, wanakuja pamoja. Walipofurushwa wakaenda pale kanisani, tunaona wakihutubiwa na Lonare, vile vile Mangwasha akijaribu kuambia kwamba wasimamie pale walipo na wasiondoke. Hivyo umoja ni nguvu, kwa sababu baadaye walirejea katika eneo lao la Matango baada ya wao kufurushwa. Mandhari haya ya Matango vile vile yametumiwa kuonyesha ukatili wa viongozi, kwa sababu huyu Mtemi Lesulia pamoja na Sihaba na watu kama Sagilu wanapanga kuwafurusha watu hawa ili wamiliki eneo hilo na waweke sehemu zao za biashara katika sehemu hiyo. Vile vile katika sehemu hiyo ya Matango tumeona kwamba vijana wanatumiwa vibaya. Vijana ndio waliotumiwa kununua ile petroli ambayo ilichoma makazi ya watu wa eneo la Matango. Hivyo kupitia hapo ndipo tunapata zile hoja za kutumia katika kujibu swali hilo. Na tuna mandhari mengine ambayo yametajwa katika kitabu hiki, lakini kwa sababu ya muda tutakuwa tunayaangazia moja kwa moja. Hivyo tumejaribu kukupa tu namna ya kukabiliana na maswali ya kujibu sehemu hiyo ya mandhari, kwamba mandhari yametumiwa vipi katika riwaya ya Nguu za Jadi. Na vile vile ukiuliza kuhusu mandhari jinsi yanavyojenga ploti, utaangalia tu jinsi watu mbalimbali walio katika sehemu tofauti tofauti wanavyofanya mambo yao. Na mkufikia pale tutafikia kikomo katika sehemu hiyo ya mandhari, na sehemu ya pili tutakuwa tunaangalia wahusika. Endelea kuwa nasi. Asante. Karibu tena katika kitengo cha tatu ambapo tutashughulikia wahusika. Bila shaka katika riwaya hii tuna wahusika kadhaa ambao wametajwa, tukianza na mhusika mkuu ambaye ni kiongozi wa eneo hili la Matuo ambaye ni Mtemi Lesulia. Tunao wahusika wengi tu ambao vile vile wametajwa kama vile Sagilu, tuna Chifu Mshabaha, tuna Mangwasha, tuna Mrima, tuna Sihaba na wengine wengi. Hivyo kiujumla tukiangalia wahusika hawa, tuna wahusika ambao ni wakuu. Wahusika wakuu ni wale ambao wametajwa sana na mwandishi. Na katika sehemu hii tunataka tuangazie mhusika wa kwanza ambaye ni Mangwasha. Bila shaka Mangwasha ni mhusika mkuu katika riwaya hii ya Nguu za Jadi kwa sababu ametajwa kuanzia mwanzo wa hadithi hadi kule mwisho. Anaongoza kusukuma ili kupatikane haki katika nchi hii ya Matuo. Tumeona akishirikiana na watu kama vile Lonare ambaye ni mpinzani mkuu wa Mtemi Lesulia, na baadaye walibandua serikali ya Mtemi Lesulia kutoka uongozi ambayo ilikuwa serikali dhalimu ambayo iliwaletea wananchi matatizo mengi ikiwemo kufurushwa kwa lazima kutoka makao yao, vile vile ufisadi ambao ulikuwa umekithiri, ubinafsi ambapo walikuwa wananyakua mali ya watu bila kujali. Na Mangwasha tunaweza mtaja kwa mhusika mkuu ni mwanamke na ni bibi yake Mrima. Mangwasha tunaweza mpatia sifa na vile vile tuangalie umuhimu wake. Moja, Mangwasha ni mtetezi wa haki. Vile vile kueleza hoja hiyo tunasema kwamba ametetea haki za watu wa Matango, kupigania haki yao na kurudishwa katika makao yao ambao walikuwa wamefurushwa. Walikuwa wanaishi pale katika sehemu ya Matango na walikuwa wametolewa kwa lazima. Hivyo waliungana pamoja na Lonare na kuahidi kwamba bila shaka watapigania haki yao na walirudishwa kule. Pia ni mpenda haki. Mangwasha tunaona Akimpinga Chifu Mshabaha na njama zake ambazo anazifanyia katika afisi hiyo ili kuwaondoa watu katika ardhi yao. Tunaona mipango ambayo inaelezwa pale, anajaribu kufuatilia na anampasha Lonare yanayoendelea, na hayo mipango hiyo yote haikufua dafu kwa sababu baadaye pande wake Lonare na Mangwasha ulishinda na nchi ikawa na uongozi bora. Vile vile tunaona kuwa yeye ni mwenye mapenzi ya dhati. Mangwasha anampenda Mrima na ndio maana anaondoka kwenda kumtafuta wakati alikuwa amejiingiza katika ulevi. Pia ni mwenye msimamo dhabiti kwa sababu hakushawishika na pesa za Sagilu ili amwache mumewe Mrima na aoleke kwake Sagilu. Hivyo alikataa hilo na akakataa hata zile pesa ambazo alikuwa amepewa pale. Mangwasha ni mwenye bidii kwa sababu tunaona anarauka kila asubuhi kwenda katika afisi ya Chifu Mshabaha. Anafanya kazi yake kwa bidii hadi jioni anaporudi nyumbani. Pia tunaweza mpa sifa ya ukakamavu kwamba licha ya matatizo, licha ya msongo wa mawazo ambao alikuwa nao wakati mumewe Mrima alikuwa akijiingiza katika ulevi, yeye alisukuma hilo hadi baadaye akamrudisha mumewe, na baadaye wakaendelea na biashara zao na mumewe aliachana na hali hiyo ya ulevi. Ni mlezi mwema kwa sababu ya kumlea Kajewa na Sayore vyema, anatafuta mbinu zote ili kuwatafutia karo na lishe. Pia Mangwasha tunaona kwamba yeye ni mtu ambaye haenzi ufisadi, kwa sababu katika kazi hizi zote tumeona jinsi ambao amepinga mipango ambayo imekuwa inaenezwa na Mtemi Lesulia na watu wake. Umuhimu wa Mangwasha katika kazi hii, ametumiwa kuwakilisha wanawake ambao wamejitolea kupigania haki za wote katika jamii. Yeye ni mwanamke, lakini tunaona jinsi ambavyo anavyoshirikiana na Lonare na baadaye wanamudu kuondoa ule uongozi wa Mtemi Lesulia ambao ulikuwa unawakandamiza wananchi. Pia yeye ni mwaminifu, hakuacha ndoa yake, alizidi kupigania ndoa yake licha ya changamoto ambazo alikuwa anazipitia Mrima kuwa mlevi. Pia tumeona kwamba ametumia kuonyesha watu ambao wana msimamo dhabiti. Tumeona hilo, hangeweza kushawishika kuiwacha ndoa yake, alisalia pale pale alipokuwa. Tulimuona kwamba yeye ni mwanamapinduzi. Mangwasha pamoja na Lonare wanaeneza juhudi na kuwaelimisha watu kwamba waendelee kupigania haki yao na wasishawishike wala wasitishike na vitisho vya Mtemi Lesulia. Hivyo tunamuona yeye kuwa mwana mapinduzi. Baadaye wanafaulu kuiondoa ile serikali ya Mtemi Lesulia kwa sababu baadaye Lonare anashinda zile kura na kuwa kiongozi. Na ni mtu mwenye heshima kwa sababu tunaona Mangwasha anawaheshimu watu wote wanaohitaji huduma yake akiwemo Chifu Mshabaha. Baadaye Chifu Mshabaha alifika pale katika ofisi yake akiomba usaidizi na anawaheshimu watu wote. Pia ni mhamasishaji. Anawahamasisha watu hasa ule wakati wa kampeni za kutafuta uongozi kwa Mtemi Lesulia. Anawahamasisha wanawake, vijana na wote wanakubali na kuhakikisha kwamba Lonare amepita zile, ameshinda kura na yeye ndio kiongozi mpya. Na ni mtu mwenye kuzingatia maadili kwa sababu tunaona kwamba licha ya kuwa maskini, Mangwasha anakataa vishawishi vya watu wote akiwemo Sagilu, na anasalia katika ndoa yake. Hivyo tunaona kwamba yeye ni mtu mwenye msimamo dhabiti na hangeweza kushawishika. Na mtuangalie mhusika wa pili ambaye ni Sagilu. Sagilu tumemwona akishiriki katika shughuli nyingi katika eneo hili. Sifa ya kwanza ambayo tunaweza mpatia Sagilu kwamba ni kibarakala. Kibarakala ni mtu ambaye anafuata tu mwenzake bila sababu. Hivyo yeye anashirikiana na Mtemi Lesulia katika kuwakandamiza wananchi kwa sababu mipango yote kama vile kuwahonga vijana wakati wa kura ni yeye ambaye anatekeleza. Hivyo anatumiwa na serikali kuendeleza maovu bila yeye mwenyewe kutambua hilo. Na Msagilu ni fisadi kwa sababu tuliona kwamba yeye pamoja na kina Sihaba hawalipi ushuru kwa bidhaa ambazo wanaagiza kutoka ng'ambo, hawalipi ushuru wowote na hivyo kuathiri taifa. Vilevile tunamuona Sagilu kuwa mtu ambaye hawajibiki, ni mtelekezaji, mtu ambaye hafanyi majukumu yake. Pale nyumbani tunaona kwamba hawezi kupeana ushauri mwema kwa wanawe, na yeye ni kielelezo cha watu ambao wanapotosha jamii. Yeye ndiye anashiriki uzinzi na kadhalika. Na tunaona Sagilu vile vile Kwamba ni mtu ambaye hana mapenzi katika ndoa yake. Tuliona jinsi ambavyo anashiriki katika mapenzi na mtoto na msichana ambaye alikuwa ni mpenzi wa mwanawe. Hivyo Sagilu ni mtu ambaye bila shaka katika kazi hii amepewa sifa mbaya kiujumla. Vile vile katika umuhimu wake ni kielelezo cha viongozi ambao wanaendeleza ufisadi katika jamii. Tuliona jinsi ambavyo mifano mingi tu ya ufisadi ambayo ameitekeleza ikiwemo kuagiza bidhaa, kutengeneza maziwa ambayo yalikuwa yanasababisha kuwauzia wananchi maziwa ambayo yalikuwa yanasababisha watoto kuhara na kukohoa. Vile vile tuliona kuagiza bidhaa bila kulipa ushuru, hilo lilikuwa katika sehemu yake. Pia ni mtu mwenye tamaa, anawakilisha watu wenye tamaa kwa sababu wao na katika mipango yao ndio wanaoshiriki katika kubomoa majengo ya watu, kuendeleza biashara na kadhalika. Pia Sagilu ni kielelezo cha viongozi ambao hawajali. Bila shaka hawakujali lolote, walikuwa wanafanya kila wawezalo kukandamiza watu, kuwaumiza watu, ilhali wao walikuwa wanaendeleza biashara zao. Pia Sagilu mwishowe tunamuona kwamba yeye ni watu ambao ni wajinga, anaweza pata sifa ya kuwa mjinga kwa sababu baadaye kwa kushiriki yale mambo alianguka kura katika eneo bunge ambalo alikuwa anataka, na baadaye aliishia kuwa mtu ambaye hakuwa na lolote. Hivyo sifa na umuhimu wa wahusika, unaweza toa sifa yoyote mradi tu inauana na yale ambayo ameyafanya katika riwaya. Kufikia pale tutafikia kikomo, kisha baadaye tutakuwa tutaendelea kuchambua wahusika mbalimbali katika riwaya ya Nguu za Jadi. Asante sana.